Wakati mamia ya wananchi walioathiriwa na maporomoko ya matope kutoka Mlima Hanang wakimsubiri Rais Samia Suluhu Hassan anayetarajiwa kutembelea maeneo hayo leo, kituo cha mabasi yaendayo mkoani kilichopo mji wa Katesh kimeanza kutumika. Leo Alhamisi Novemba 7, 2023, Mwananchi Digital imeshuhudia mabasi makubwa ya mkoani, magari madogo ya kubeba abiria maarufu kama daladala na Noah zinazofanya safari zake za Singida, Babati na maeneo mengine zikiwa zinaingia katika kituo cha mabasi kupakia na kushusha abiria. Tangu kutokea maporomoko hayo ya matope usiku wa kuamkia Desemba 3, 2023, kutokana na eneo hilo kujaa tope, mabasi makubwa na magari hayo madogo yalikuwa yakipakia abiria na kuwashusha abiria katika eneo la Njaki na wengine nje ya kituo cha mabasi hayo. Baada ya vikosi vya uokoaji kwa kushirikiana na wananchi kutoa matope yaliyokuwa yamejaa katika eneo hilo la kituo cha mabasi kilichopo mji wa Katesh, leo wameweza kuanza rasmi kutumia stendi hiyo kama ilivyokuwa awali. Aidha, maduka ya biashara yanayozunguka eneo hilo la kituo cha mabasi yameendelea kufunguliwa na biashara kuendelea kama kawaida, ambapo kuanzia Desemba 3 hadi Desemba 6 ni maduka machache na mamalishe ndio walikuwa wamefungua wakiendelea na biashara zao. Aidha, leo ikiwa ni siku ya 4 tangu kutokea kwa maafa hayo, maeneo mbalimbali ikiwemo barabara kuu ya Babati hadi Singida ambayo ilikuwa imejaa tope hadi kwenye mitaro, barabara za ndani kuelekea kituo hicho cha mabasi na katika maeneo mengine zimeendelea kuwa safi na tope kupungua kwa asilimia kubwa tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Mmoja wa madereva wa daladala zinazofanya safari zake Katesh hadi Singida amesema tangu maafa hayo yatokee walilazimika kupakia na kushusha abiria nje ya kituo hicho, huku wengine wakipakiwa na kushushwa katika eneo lingine ambalo halikupata maafa hayo.
Majina naitwa Joel Vincent, ni hapa dereva wa gari kutokea Katesh kuelekea Singida. Hapa kipindi cha nyuma kabla ya tukio hajatokea, hapa tulikuwa hapa ndio ilikuwa ndio stendi yetu kuu, tulikuwa tunapakia abiria hapa kuelekea Singida, kuelekea Arusha, kuelekea sehemu mbalimbali. Tulikuwa ndio stendi kuu hapo unavyoona hapa. Ila sasa tukio lilipotokea ile siku ya Jumapili saa 12 ya asubuhi ile, yani hapa palifunga kote hapo, alafu mlango mmoja ikafanyika kwa ndio kuingiza tope hapa ndani hapo. Kwa hiyo huduma ikasitishwa kwa muda, ila kwa sasa hivi tunavyoona, kwa sasa hivi hapa tulipo hapa tuna mazingira tayari kweli, wanajeshi wameingia hapo, serikali imeshaingia, imeshafanya usafi kila mahali, mifereji kote ishafungua. Na sasa hivi naona hapo unavyoona hivi sasa hivi magari yanaanza kuingia stendi kwa sababu tayari huduma imeshaanza kuwa nzuri. Kwa hapa wakati tukio bado ikishatokea, tulikuwa tunafanya abiria unapakilia pale nje pale geti la kutokea hapo kwenye lami hapo tulikuwa tunapakia, ila ambaye tokea jana tulikuwa tunapakia kule nje, ila sasa hivi leo asubuhi tumeruhusiwa tuingie kwa sababu tunaona tayari mazingira yameshakuwa mazuri na kuepusha pia kule jamu kule kwa watu, maana gari zilikuwa zinasimamia kule nyuma na upande huko. Sasa tumeona hapo unakuwa kuna jam sana, abiria wanaweza wakafanya kitu chochote au wakapata shida. Kwa hiyo serikali imeamua tuingie huko ndani ili usalama kwa ajili ya abiria.